Unajua hii kamera bana.
Hapa tumekuja kwenye mfumo wa maji. Hizi tenki zetu tumeziweka nje kwa ajili ya kupunguza upotevu wa nafasi ndani ya banda. Hili tenki kubwa kama unavyoliona hapa, hili ni tenki la kupokea maji kutoka kule kwenye bomba chini. Linapokea maji, linaleta moja kwa moja, linajaza humu kwenye tenki. Hili tenki litakapojaa litatoa maji hapa, litaweka hapa kwenye, litajaza hapa kwenye diaba. Diaba itakapojaa maji, maji yatatoka hapa, yatapita moja kwa moja kwenye hizi bomba kuingia ndani ya banda. Yatakapoingia ndani ya banda, ulifunga? Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa, nataka nikuelezee kitu kingine. Kwa mfano, unataka kuweka chanjo ndani ya banda lako. Unataka kuweka chanjo, siku ya chanjo imefika. Utaruhusu maji kutoka kwenye tenki kubwa ambalo ndio chanzo cha maji, utajaza hili diaba. Utakapojaza hili diaba, utakuja ufunge koki yako hapa. Utakapoifunga ikoki, utachanganya dawa. Utakapochanganya dawa, utaruhusu hiyo dawa ipite moja kwa moja iende kule kwenye banda. Itakapoingia kwenye banda, kwa mfano dawa ilikuwa inatumia masaa mawili au matatu, kule ndani kuna koki, nitakuja nikuoneshe ile koki ya kuempty maji.
Ona.
Kwa mfano dawa imefika masaa yake unatakiwa ibadilishe, utafungulia ile koki uempty maji yote yatoke yaishe.
Pia vile vile keji zetu ni keji bora, zinatumia vifaa vya hapa hapa Tanzania.
Pia na humu kwenye diaba maji yote yatatoka yataisha. Ndio utarudi hapa kwenye chanzo kikubwa cha kujaza tenki, cha kujaza diaba lako. Utafungulia hapa, diaba lako itajaa, hayo yatakuwa ni maji safi kwa ajili ya kuku kuweza kunywa. Pia utafunga tena hapa kama mwanzo ulikuwa umefunga, diaba itakuwa limejaa tena, maji yatapita, ikusudi hapa yatakuwa maji masafi na maji sahihi kwa ajili ya kunywa. Hapo utakuwa umeshamaliza mambo ya chanjo, mambo ya nini. Kwa pia hii ni kitu nzuri sana. Yaani tuna ya Mchina haina sehemu ya chanjo wala nini, vyote unaweka humo. Makisi tumeboresha hapa, ni maji safi. Hii hapa ni special kwa ajili ya kuchanganyia dawa ama chanjo. Asante. Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana. Kama
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.